Ni eneo linaloitwa Kapernaumu au mji unaoitwa Kapernaumu. Na mji huu Kapernaumu ulikuwa kaskazini mwa bahari ya Genesareti au ya Galilaya. Nilipata nafasi au neema miaka michache iliyopita, nilitembelea nikapaona. Kuna tu vibanda banda twingi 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 na miji itwayo miji zamani. Msidhani kama ilikuwa kama Dar es Salaam, hapana. Mingine kama hapa kwa ndevu hapa mpaka hapa, yani ndio jiji lenyewe. Lakini ilitosha kuandikwa ni mji. Amina. Alafu ina banana banana. Sasa ule ulikuwa pia ni mji ambao kwa sababu ya uvuvi na shughuli za kibiashara, na Yesu naye akawa anakwenda kule. Hakukuwa na maholi kama haya, lakini kuna nyumba ambayo anaweza kufundisha. Amina. Na inasemekana ulikuwa ni nyumba ya Petro na nduguye Andrea. Wanatheolojia wengine wanabishana, pengine kwa mtu mwingine, vyovyote vile, lakini kuna mambo mawili. Kapernaumu ilipata heshima ya kutembelewa na Yesu mwenyewe.
Amen.
Na kuna nyumba pale Kapernaumu ilipata heshima ya mwanaume Yesu kuingia na kulinena neno lake. Na katika maendeleo haya, iliposemekana tu ameingia, habari zikavuma upesi. Jamani, kaja Yesu, kaja. Una maana Yesu, unajua kina Yesu walikuwa wengi, kama wewe siku hizi kuna kina Joshua wengi wengi. Ni Yesu yule na Mnazareti, yule aliyeponya watu safari ile, yule aliyeponya na vipofu yule, kaja leo. He? Kwa hiyo haraka sana ile nyumba ikajaa. Waliokuwa wanafanya shughuli zao wakaacha, kwa sababu walijua maneno ya Yesu hayana mpinzani. Ukisoma katika Mathayo 7 mstari wa 28 ule, Biblia inasema baada ya kumaliza ile hotuba watu wakashangaa, kwa sababu alifundisha si kama walimu wao, alifundisha kwa mamlaka. Ninayo habari njema kwamba hata neno hili lina mamlaka. Toboa dari yako. Halo. Kwa hiyo watu wakajazana, wale wenye kujaza kukimbia mbio wakakaa mpaka hapa, wakakaa na hapa, viti vyote vikaenea. Wengine akasema bwana, hivyo viti sisi hatujali, mradi kama Yesu yupo tutakaa. Wakakaa kwenye ngazi, wengine wakabebana kama wale wadogo wadogo. He, ukumbi ukajaa. Na hakukuwa kuna video ya kusema mtawasomea nje, lakini angalau nisikie joto la Yesu. Wengine mlango ni kule, mlangoni hapaingiliki, madirishani hapaingiliki. Kwa sababu gani? Mambo ya Yesu yanafurahisha. Na watu walikuwa wanakusanyika kwa Yesu kwa sababu mbili. Kwanza, alikuwa anafundisha neno lake. Na Bwana Yesu alikuwa ni Mungu wa kipaumbele. Na kipaumbele kile hata leo kinafanya kazi. Neno kwanza. Nasema neno kwanza. Kwani imeandikwaje jamani? Msije mkanitia hukumu bure. Mstari wa pili nasema akawa akisema nao neno lake. Kwa hiyo jambo moja kubwa lililowaendea ni kwamba neno kwanza. Wakamsikiliza, wakamsikiliza, wakafaidi neno lake, wakamsikiliza, na yeye akafundisha, akafundisha. Bwana sifiwe. Na katika kufundisha huko, waliokuwa wanafundishwa walikuwa pengine kama wanavyoenda siku hizi. Watu wanayekwenda mahali ambapo Yesu yupo, lakini wengine walikuja kwa sababu kuna sababu ya pili, miujiza, anatenda miujiza. Yesu alitanguliza neno, alafu miujiza. Miujiza mingine aliitumia kama sehemu ya fundisho, mingine aliitumia kama madhihirisho ya uungu wake, lakini lilipofundishwa neno lake, miujiza ilitendeka. Na hata leo inatendeka. Amina. Mara ghafla wangali anafundisha, kukawa na tukio maalum. Sijui ile timu yangu iko wapi, ningesema tu hapa ningefurahi. Kukawa na tukio maalum. Biblia inasema wakaja watu. Wakaja nani jamani?
Watu wakamletea mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Watu wangapi jamani? Wanne, kama walivyombeba watu wanne mgonjwa huyu. Wakambeba watu wanne, wakafika mlangoni. Halo. Na kisha na walipokuwa hawawezi sasa, kwanza kabisa hawa watu wanne, niseme kidogo habari za watu wanne. Si mnafahamu mwaka huu jamani ni mwaka wa kuthubutu. Mimi sikuwa nimepanga, lakini nilipokuwa nikikumbuka neno hili nikakumbushwa kwamba sura ya 7 ile ya Wafalme wa Pili mstari wa 3 kuna watu wanne wengine. Amina. Hawa watu wanne hao ndio kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya kuthubutu imeanzia. Kwa hiyo leo ni kukaza nati. Amina. Wale watu wanne wa Agano la Kale, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3, walikuwa wakoma. Israeli imepigika sana. Wao wamepigika mara mbili. Kwa sababu kwanza Israeli ilizingirwa, hakuna chakula kikaisha mpaka watu wanakula watoto wao. Lakini wao mbali ya kwamba ndani Israeli kuna njaa, pia wao hawapaswi kukaa na watu wengine, wako nje ya mji. Ina maana hata kama chakula kimeisha mjini, mpaka kukumbuka wenye ukoma ni kufa. Wakaanza kutafakari, sasa nchi yetu inadhikika, tukikaa hapa tunakufa. Maana hata huko mjini watoto hawana usalama, wanakufa. Lakini chakula kipo kwenye mji wa adui mle. Tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule na kwenyewe tunaweza kufa, lakini pia angalau tumekufa tukiwa kazini tunafuata chakula. Na mimi natangaza, heri kufa ukiamini kuliko kufa ukitia shaka, kama ambavyo wengine wametia shaka tangu walipolisikia neno la Mungu, hakuna kuokoka, hakuna kuokoka. Hajawahi kujaribu kuokoka, kaona kama kuna kushindwa. Hakuna kuokoka, hakuna kuokoka. Ameendelea hilo hilo mpaka amebaki hivyo hivyo. Hello. Wale watu wakathubutu. Na walipothubutu Mungu akawafanya watu wasiofaa wakalifaa taifa, wakahubiri habari za wokovu. Chakula kinapatikana tena, hakuna kufa tena Israeli. Mungu kaleta wokovu. Hatuambiwi habari za kuponwa kwao ukoma, lakini tunaambiwa habari za kuponya nchi yao, kwa sababu walithubutu kuchukua hatua ya imani. Mungu akahuisha hatua zao za imani. Sasa mstari huu wa pili unasema wakaja watu wamebeba mtu. Hawa watu hawakuwa wakoma na lazima walikuwa na misuli. Wakambeba mtu aliye anayeumwa amepoza, miguu haifanyi kazi, mikono haifanyi kazi, anachoweza ni kunani tu. Lakini kabla hawajambeba kilitokea nini? Lazima kulikuwa na mahojiano. Wakatazamana, hebu jaribu kuangalia kimya kimya, muongee muongee kidogo. Wakaanza kujadiliana, sasa jamani, mmesikia Yesu yuko mjini? Ah, nyamazeni basi, wamekuwa nini? Mmesikia Yesu yuko mjini? Ndio. Ah, Bwana Yesu kama yuko mjini, mimi nakumbuka safari iliyopita alipokuja waliponywa wengi Bwana. Hata mimi nakumbuka. Akakumbuka Richard, akakumbuka Eric, akakumbuka Peter, akakumbuka Imani, hata mimi, wote wakakubaliana akiwepo hakuna lisilowezekana. Nami natangaza leo, penye Yesu hakuna lisilowezekana. Wakaanza kuja, unaona watu wanavyokimbia, wanavyokimbia. Na unajua vipindi ambavyo watu wamelemazwa na dini, wengine wanakimbia ushabiki tu.
Sasa hivi kuwa Mkristo ni ustaarabu, na tofauti na kuwa pale ni Mkristo wa kistaarabu au ni mwanafunzi wa Yesu. Neno la wanafunzi wa Yesu limepotea kabisa kabisa. Hata neno tubuni limepotea sasa hivi. Neno dhambi, ukizungumza habari za dhambi, sasa huyu mchungaji vipi anaongea mambo ya dhambi dhambi siku hizi? Nani mtakatifu hapo? Wengine mpaka wanahubiri. Juzi nimekemea kwenye nani moja hapo. Kwenye mtandao mmoja hapo. Jamaa tena waliokoka mpaka wamefika na wenyewe wanasema sasa unajua wanaomba omba nini, wanasema tuombe ombe wachungaji. Nikasema jamani, jihadharini, don't trespass. Ni vibaya. Maana mnaweza mkayasimanga matakatifu mpaka yakawapata maovu. Na nielewa watakatifu. Wakati watu hawajali, wanajijali wenyewe, wakakimbia kwa Yesu. Na tutakaposoma mbele mtagundua kwamba walikuwepo waliojaza jengo lile, hawakuwa na nafasi ya wokovu, hawakuwa na shauku ya wokovu, walikuwa na ajenda yao. Ninamtaka mtu wa kanisa hili, ujapo hapa usiwe na ajenda nyingine, uwe na ajenda ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Uwe na ajenda ya kutakaswa, utakasike. Achana na ajenda za kipagani za kwenda kutafuta wanawake si kanisani, za kwenda kutafuta si vitu gani kanisani. Tafuta utakatifu. Sasa wale jamaa wakasema no, ingawa samaki wote wanaelekea upande huu, sitaelekea tofauti. Wataalamu wanasema kwa kilugha sijui Kisukuma sijui wanasema only dead fish are carried by the current. Yaani samaki aliyokufa ndio maji yote yakielekea huko, na wenyewe wanafanya nini? Huko vitumbo vyao viko juu. Wamekufa. Sasa hivi wamekufa wengi. Jamani, simtukani mtu, lakini natoa tahadhari. Nimesimama hapa kwa ajili ya Bwana. Sasa hivi wamepofuka, wamekufa wengi, wamedanganyika wengi. Wakisikia chochote kikawekwapo na Kikristo kidogo, kikawekwapo na upako kidogo, kikawekwapo na kitu kinachosababisha miujiza inayofanana Yesu, ili mradi haina gharama. Hao kuna mwaka mmoja babu mmoja hii tena bwana anatokea kule kule ambako uamsho ulitokea. Nafahamu yule jamaa aligundua, sio alijua hata chemistry, aligundua kikombe fulani akanywesha hata wazito. Sifa yake kubwa yule ni nini? Kalikuwa kwa jina kanaitwa mchungaji. Na yeye kumbe hata kwenye uchungaji hakuwemo, ila na wenye dini yao hawakumkana. Watu wakafurika. Loliondo ilikuwa ijulikana, lakini mpaka leo haijasahauliwa. Na mitandao ya simu ikawekwa kule. Mwenzenu nilipata neema nikaenda Arusha siku moja, kipindi hicho hicho, Mungu wangu, helikopta hizo zinavovuma zinatoka, zina shato, yani biashara ikaboom. Kuna mwongo mmoja amekoroga mkorogo wake, kachanganyapo na jina la Yesu kidogo, na watu wasiopenda kuomba, wasiopenda kutubu, wasiopenda kujikana wenyewe, wasiopenda kubeba msalaba, wakaona hiyo rahisi, wakanywa. Mimi wakati huo nilikuwa siko hapa, nilikuwa nachunga mahali kwingine. Mimi mwenyewe unajua tena mchungaji unajua mchungaji, unajua Kuna mzee mwingine daktari kabisa, daktari tena daktari aliyesomea. Naye kareja arrangement yake kaenda kule. Akanywa. Bwana, mambo ya Mungu bwana. Yani wonderful. Amezikwa hivi ninazungumza ni marehemu. Nikawa na basi, nikapanda basi sasa nakuja Rada Express nadhani. Waliojazana wametoka kule. Hello. Tena wengine they are so called wa Kristo. Sisi mchungaji wetu karuhusu tu, karuhusu tu. Tunakwenda na masimulizi mengi. Kwa sababu gani? Hakuna kujikana. Lakini Mungu wetu ni Mungu hajiachi bila masalia. Neno masalia inaonekana kama trash hivi, sio trash, ni value. Mungu wetu Ni Mungu wa masalia. Katika wengi wanaochanganyikiwa, katika wengi wanaopumbazika, katika wengi wanaofuata mkumbo, wapo wanaolifuata shauri la Bwana. Katika wakatili wengi, Mungu anajiachia wenye huruma. Katika waasi wengi, Mungu aliwaachia wakina Nuhu. Mnanielewa? Wakati wengine wanasema tuwai viti kwenye nyumba, nyumbani kwa anafundisha Yesu. Sasa sisi tumemsikia, sisi tumemwamini, lakini mwenzetu yule, mwenzetu mbona safari ile ya kwanza aliyokuja Yesu hakupona, hakwenda safari kwa sababu hana mtu wa kumbeba, tunamwacha kila siku. Leo haachwi, tutamchukua. Hongera sasa, na usitoroke sasa, bado sijamaliza hotuba yangu. Hongera ninyi. Ndio hawa hapa wakasemaje? Wakasema hatumwachi ndugu zetu. Wakaingiwa na huruma kwa ajili ya ndugu yao. Yesu anatafuta wenye huruma hata leo kwa ajili ya ndugu zao. Yesu anatafuta watu watakaoacha kazi zao wakaenda kuwaombea waliopotea. Yesu anatafuta watu watakaoacha biashara zao wataenda kuifanya kazi ya Bwana. Wengine wataacha hata profession zao ili aifanye kazi ya Bwana. Na Mungu pamoja na kwamba nimesema anaacha, hatafuti residue. Mungu anatafuta walio cutting edge. Wakahimizana twende. Wakafika, wakambeba jamaa. Bwana leo Yesu kaja na wewe utamwona Yesu leo. Nitaendaje? Tunakuambia utamwona Yesu leo. Unasema na historia yako itabadilika. Halo? Unaonaje ukienda kumwambia yule ndugu yako ukamkomalia safari hii? Leo tunaenda kwenye mkutano pale Nyuki. Lazima uokoke. Basi bwana, walipofika sasa wakakuta tatizo gumu. Mlango haupitiki, nyumba imejaa. Na nyumba za zamani zilikuwa kama hii hapa, ambazo ziko flat juu, lakini zilikuwa na nafasi ambayo unaweza kusimama usianguke chini. Jamaa wakatafuta namna wakapanda. Hebu na nyie mpandisheni jamaa. Wao waliazimia, tumemleta huyu kwa Yesu, sio tumemletea mlangoni tu. Lazima afike. Lazima afanye nini? Lazima amuone Yesu. Lazima amuone Yesu. Hii ni mfano wa maombi ng'ang'anizi. Na mimi napenda kuwajulisha Yesu anatenda kazi pamoja na wang'ang'anizi. Kwa habari ya imani ya kung'ang'aniza, Mungu anaiheshimu. Na hii haikuanza na hawa jamaa, ilianza hata na Yakobo. Mnamkumbuka Yakobo? Kwanza Abrahamu mwenyewe baba wa imani. Wale malaika walipokuwa wanaenda Sodoma, akasema sasa jamani, mkikita 50 mtaangamiza. Hatuangamizi. Akagundua 50 hawatoshi. 30 hawatoshi, 20 hawatoshi, mpaka wachache, mpaka ni karibu akaisha. Lakini nini? Anafanya maombezi. Halo, Mungu hawaangushi waombea wenzao. Na kukua ni pamoja na kujifunza kubeba mzigo wa mwenzako. Laiti kanisa hili wangeelewa. Tubebe mizigo ya wenzetu, tugharimie ili wenzetu nao wapate unafuu. Hawa watu wale wanaume wanne, kama vile wale wakoma wakasema kama ni kuaibika tuaibike, kama wanasema hatufuati protocol basi hatufuati protocol, kama watu wanasema yaone yale basi na watuita yaone yale, lakini ndugu yetu lazima apone. Na mimi nasema Tegeta lazima isikie Injili. Wafanyabiashara wa Kiha lazima waokoke. Majirani zetu wamjue Yesu. Uko tayari kugharimia mtu wa Lighthouse? Walipofika kule juu na kwenye akashangaa nyumba imepigwa pasi vizuri huko juu. Amina. Akasema mioyoni mwa tumetaka huyu bwana muone Yesu, nothing to the contrary. Hakuna mbadala. Ikabidi waanze kufumua dari. Hebu fumueni dari sasa na nyinyi. Ehe, wakafumua dari. Walipofumua wakakuta kuna tiles. Na zenyewe si kama sururu walikuwa nazo, si walichofanya nini? Wakafumua kwa urefu wa kutosha godoro. Sasa godoro lenyewe halikuwa la konfi kama ya siku hizi, ilikuwa ni Magodoro ya enzi zake. Amina, kama ilikuwa ngozi ya nani yoyote ile sijui. Wakaweka usawa wa kutosha, mtu mgonjwa hata dondoka chini, atafika salama miguuni pa Yesu. Mpeleke mtu miguuni pa Yesu. Kwa maombi yako utampeleka mtu miguuni kwa Yesu. Kwa ushuhuda wako utampeleka mtu amuone Yesu. Kwa juhudi yako waweza. Hiyo ndiyo imani. Imani iliyo hai ni imani yenye matendo, na matendo yanakwenda zaidi ya mawazo, yanaenda zaidi ya mawazo, ya moyo, yanafanya kazi, na kazi inaitwa kitu kitoke kilipokuwa kihame. Sasa nilikuwa na imagine asubuhi, nadhani hata leo niseme amina. Sasa jamaa wako gorofani wakachonga 6 kwa ngapi? 6 sijui kwa 2 sijui. Wakachonga ule urefu wa kipimo kile kile ambacho jamaa angezikwa. Kama angekufa na ugonjwa ule angefanya nini? Angezikwa. Lakini safari hii wakachonga cha kumzika kwa Yesu, kumfikisha kwa Yesu. Kuna wengine inawezekana tunangoja waangamie, lakini usingoje waangamie, waombee. Ndugu zangu, ninazungumza habari za kweli. Kuna watu na wajua hata kwa majina, waliishi maisha machafu machafu machafu, lakini kuna watu waliwaombea. Amina. Na kwa sababu ya maombi ya watakatifu wale, kuna mmoja namjua mpaka anamaliza, mpaka anakufa, anamshukuru Mungu. Mungu, najua sikustahili. Saa ambayo alipasa kufa ndio saa aliyozinduka kupokea wokovu, akaanza kunena na kuhubiri. Huko wakati wa ukimwi inaua haraka, lakini mtu amefanya nini? Ndani amepona. Kwa sababu gani? Kuna mtu alimbeba kwa Yesu, wakamteremsha Bwana. Sasa cha kushangaza, Yesu ana vipaumbele vyake. Napenda niseme, napenda kuelewa jambo hili. Hebu soma mstari ule wa 5. Yesu alifanyaje? Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao. Hawa jamaa walichofanya ni kufanya nini? Ni kumteremsha ule mgonjwa. Yesu, mgonjwa huyo. Sasa ajabu, wale jamaa walibaki juu, mgonjwa ameshuka chini. Yupi alitakiwa apewe attention na Yesu? Yesu hakumpa attention kwanza yule, aliwapa attention kwanza wale wanne. Alipoiona imani yao, akaamua kwa imani hii lazima huyu apone. Halo, kwa imani yako ya kutoboa dari, kwa imani yako ya kuvunja dari, kwa gharama kidogo utakayoifanya kwa ajili ya ndugu zako, Mungu atafanya kitu. Na kwa imani yetu Lighthouse, tukiamka tu tukaacha kunyamaza, tukasema lazima Yesu ajulikane, wataponywa wengi. Kwa taarifa yako, watu wewe umeponywa kwa sababu kuna mtu alijitoa. Na tunapozungumza za kuponywa, kuna kuponywa mara mbili, na nitafafanua sasa hivi. Kwa hiyo Yesu akaanza kwa kipaumbele, akawatazama wenye imani. Imani inaonekanaga. Mruhusu Yesu aione imani yako katika jambo lako hili. Mruhusu Yesu aione imani yako, hata kama ataiona kwa machozi yako, hata kama ataiona kwa mifungo yako, hata kama ataiona kwa kujikana kwako, na aione. Imani inaonekanaga, sio kitu cha moyoni tu, ni kitu kinachotoka moyoni kikaonekana katika mwili, visible kabisa. Baada ya kuiona imani ile, ndipo akamgeukia yule mgonjwa amepoza, asiyejiweza, hata pale amelala tu hivi, akamwambia mwanangu. Soma mstari wa 5. Akamwambia mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Neno mwanangu lina uzito mkubwa, maana yake wewe ni mpendwa kwangu, wewe ni wa thamani kwangu. Sasa kuna contradiction, kuna Sijui Waswahili wanahitaji contradiction. Kuna hivyo hivyo, mnaelewa? Kumbe Waswahili wengi. Kuna mgongano hapa. Anataja mwanangu sifa nzuri, anataja dhambi tena sifa mbaya. Hello? Inaonyesha pamoja na kwamba yule bwana alikuwa mgonjwa kupoza, tatizo lake alikuwa na tatizo kubwa kuliko la kupoza. Na mimi nawatangazia, sio siri, dhambi ni tatizo baya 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 kuliko ugonjwa wowote, kuliko korona, kuliko nini. Dhambi ni mbaya, hata kama utaipaka rangi zozote. Na siku hizi watu wanajaribu kupaka rangi dhambi, wanaipaka rangi za kila namna, wanasema udhaifu, wanasema lugha yoyote, unajua ni sijui mabadiliko, watasema chochote kile. Kama wale wanaohalalisha kutoa mimba hawasemi abortion. Neno abortion walitaja kama wameshindwa kabisa, wanasema removal of unwanted pregnancy, wanasema sijui kitu gani, wanasema sema ili mradi isionekane makali yake, lakini makali ya dhambi ni yale yale. Atendaye dhambi ataangamia, na mtu asipotubu anajitayarisha mwenyewe kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Mtu akikataa wokovu ameamua, na unapovunja sheria hutaamua hukumu yake. Yaani sheria ndio kitu pekee yake unaweza ukivunja unaishia kuvunjika wewe, yenyewe inabaki pale pale, inangoja atakayemtii apone. Yesu akamwambia, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Kumbe tatizo kubwa sio magonjwa ya mwili, tatizo kubwa ni magonjwa ya dhambi ambayo yametesa wafalme, yametesa wa masikini, yametesa matajiri. Na nakumbuka mchungaji mmoja akasema, shetani ukiwa msomi naye anakuwa msomi, ukiwa hujasoma naye hajasoma, ukiwa mkubwa naye mkubwa, ukiwa mdogo naye mdogo. Kwa hiyo kila mmoja ana kiwango cha utenda dhambi cha kwake cha kumtosha kumpeleka jehanamu. Maana barabara ni pana iendayo upotevuni, lakini nyembamba iendayo uzimani. Waliombeba mwenzao ni wanne tu. Haleluya! Jiunge na walio tayari kutoboa dari. Bwana aione imani yako. Lakini unaweza kwenda mbinguni hata ungeumwa kansa. Hello? Mradi moyo wako ulikuwa umeponywa. Moyo wako umeponywa, ukiponywa, ukitakasika, ukisamehewa dhambi zako, umepona. Na hata lile neno kwa kupigwa kwake tumeponywa, awamu ya kwanza uponyaji ni dhambi. Ndio maana anasema maana sisi kama kondoo wote tumepotea, sio tumeumia, sio tumekataliwa. Hapana, kama kondoo tumefanya nini? Tumepotea. Yaani maisha ya dhambi ni kupotea. Yesu akaanza na upotevu kwanza. Mwanangu njoo nikupe pumziko, mwanangu come to me. Huyu Yesu alisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, masumbufu hayo, njoo kwanza kwangu nikupumzishe. Sawa baba, sawa baba, sawa baba. Lakini ile neno mwanangu lenyewe nadhani lilifika kama sindano ya nini sio au ice cream sio vitu gani make mwanangu kaniita mwanangu. Yaani Yesu kaniita mwanangu. Jamani, neno hili na kilo nyingi na lilitoka kwa mtu mkubwa, Bwana Yesu. Mko tayari kwenda pamoja na mimi? Hey, aliposema pale ndipo tofauti ikaonekana, wapi wako upande wake, wapi wako upande wa yule mwovu. Wakainuka walimu, mbona huyu bwana anasema umesamehewa dhambi? Wao hawashukuru kwamba mtu amefika mbele za Yesu aponywe, wanachoangalia ni mapungufu ya Yesu. Ninalo tangazo, Yesu hana mapungufu. Yesu hana mapungufu, ila Yesu amekamilika. Kuna mitume na waanzilishi wa dini nyingi chini ya jua, tena zingine zina wanadamu wengi wanaozifuata. Kuna Mashinto, kuna Mabudha, kuna Mahindu sijui nini, kuna na dini zile za kabila lako zile, si unazijua?
Zote zina aina fulani za mafundisho na nidhamu na maadili yake, lakini kuna maadili moja inakosekana, dhambi. Inashughulikiwaje? Yesu peke yake ndiye anayeweza kusamehe dhambi, na alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Waliotangulia wote Yesu amesema ni waongo, tena wanyang'anyi. Wamefanikiwa kudanganya ulimwengu, na ndio maana dini zingine lazima waue wengi ndio iitwe dini ya kweli. Lakini Yesu alikufa yeye ili wewe uwe mzima. Jamani, inaeleweka hilo? Unaweza ukaenda mbinguni umeumwa korona, umeng'atwa na nyoka, umefanya na nini, lakini sio umeumwa na dhambi. Dhambi mwisho wake ni pabaya. Yesu akamwambia, sasa mjue mwana wa Adamu ana amri ya kusamehe dhambi. Na aliposema mwana wa Adamu alikuwa na maana mimi ni Mungu. Halo? Yesu ni Mungu jamani, achana na watu wafanya biashara wanaokatakata. Wewe unajua nini? Imani yetu sio imani ya mabishano, ni imani ya imani ya kumwamini na kuishi maisha yaliyo salama. Baada ya hapo akamwambia, kipi rahisi kumwambia huyu amka, chukua godoro lako uende, au kusema umesamehewa? Na ndani wakajadiliana, Mungu wewe mwenyewe unajua lipi rahisi. Akasema okay, akijua uhuni wao akasema, mwanangu amka, chukua godoro lako uende. Anaamka kweli bwana. Anaamka kweli bwana. Anaamka kweli bwana. Godoro lile lile alilobebwa juu yake sasa analibeba yeye. Na mimi natangaza, aliyokushinda ukisamehewa makosa yako utayashinda. Hata tamaa mbaya zilizokuwa zinakuendesha, Yesu akikusamehe ukimkabidhi maisha yako zinakoma. Hata uongo uliokuwa nao unakoma. Hata mizimu iliyokuwa inakusihi unatisha tisha, mwisho wake Yesu anasema muamini yeye, dhambi zako zisamehewe. Sasa mimi sina haja ya kuwachelewesha. Si mmeelewa? Tumalizie kwa mstari ule. Akafanyaje basi? Ule mstari wa 12. Mara manake jamaa kusubiri. Mnaobisha, mnaosema sio hakuna kuokoka, shauri yenu. Mimi ninajua nilikuwa kilema, nilikuwa mwenye dhambi, sasa nimesamehewa na mfurahia Yesu. Mara ina maana pasipo kuhojiana, akaondoka akajitwika godoro lake. Yaani misuli imepata nguvu pale pale. Akatoka mbele yao wote. Alichohitaji ni neno la Kristo. Neno la Mungu ni kali kuliko upanga wote wao wote ukatao kuwili. Neno la Mungu linaponya, na Mungu hulituma neno lake lipate kutuponya. Liaminini neno la Mungu. Sasa Bwana, hata Paulo alipokuwa anamwachia huduma Petro, katika waraka wa Petro wa pili sura ya 4 mstari wa 2, mstari wa kwanza anasema, na kuagiza mbele za Mungu atakayefunuliwa, mbele ya Kristo atakayefunuliwa, lihubiri neno wakati ufao na usiokufaa. Hubiri. Hello? Hubiri. Na kuhubiri neno sio kusimama hapa, nena habari za Yesu. Mbona za Yanga una ujasiri wote? Mbona kuisifu bia fulani una ujasiri wote? Mbona kumsifu mchumba wako na msifu tu, jamani mchumba wako kanipigia leo, achana naye. Unajua mtu mwingine akiona kama mchumba kake nadhani hata rais anajua. Unamjua wewe tu. Hubiri. Hubiri neno. Tena karipia, kemea, fundisha kwa uvumilivu mwingi. Hata Yesu hawakuokoka wote siku hiyo hiyo. Kuna wengine anashuhudia kidogo tu, kama sasa hivi tunahimiza ushuhudiaji. Sema mpende Yesu anakupenda. Toka na Yesu. Amekataa. Kwa uvumilivu mwingi wote. Kwa maana siku hizi ndizo zilizosemwa, watu hawapendi kusikia neno la Mungu. Watu wanataka wanachokitaka, sio Bwana anachokitaka.
Na Yesu anawajua, walikuwepo hata wakati wake. Soma nani? Soma sura ya 6 ya Yohana. Katika sura ya 6 ya Yohana kuanzia mstari wa 53, Yesu alikuona watu mbona wanashindana, wanakuja wengi wengi tu, wengi wengi. Mstari wa 53 Yesu akamwambia, basi amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yeah. Yeye alikuwa kabla hapo aliwaambia, najua kwa nini mnanifuata, mmefuata mikate. Ati nakupenda, tuko pamoja mzee, tuko mmefuata mikate nyie. Sasa akaanza kuwafundisha neno la kweli. Na siku hizi haya makanisa ya kwetu haya sio kashangaa itapungua. Kwa sababu gani? Watu wanataka wanachokitaka, wanataka mkate. Biblia inasemaje mstari wa 66 hiyo Yohana 6? Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Wakasema kama ni hivyo Bwana, si tulidhani utatutenda muujiza tu alafu tutaendelea na kazi. Haya mambo tena hakuna nini? Mafundisho haya hatuyawezi sisi Bwana. Hatuyawezi. Na ndio maana hata haya ninayofundisha kuna watu wanayatusimanga kweli huko. Oh, Assemblies of God bwana, wale madikteta, wale madikteta tu. Ninafurahi kuwa dikteta, muamini Yesu. Neno la Mungu ndio linatudictate tumwamini Yesu.